Hatuwezi tukakaa kula chakula wala kunywa soda hata nje inzi.
Mwonekano wa dampo la manispaa ya Morogoro kwa sasa uko hivi. Taka ambazo zingepaswa kuwekwa ndani ya shimo zimemwagwa pembezoni. Kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu sasa, wakazi wanaoishi pembezoni mwa eneo hili takriban mita 50, usalama wa afya zao ni wa kutia mashaka.
Maji yote haya, michuzi yote ya takataka yote inamwagwa kwenye miji ya watu.
Wanatumwagia nje. Unashangaa hata mtu unapokaa ndani, yani usipofunga mlango, nzi wamejaa.
Mkurugenzi akiwa mtumishi wetu wa umma ya Watanzania katika manispaa ya Morogoro, namtaka, sio namuomba, namtaka afike kwenye dampo ili aje ajionee.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa Nsagigwa Mwakiluma anasema Aprili 22 mwaka huu tayari amepokea visa vya watu watatu ndani ya mtaa wake wenye ugonjwa wa kipindupindu.
Tunakokwendea majanga ya kipindupindu sisi ni ya kwetu, maji machafu ni ya kwetu, inzi ni wa kwetu, lakini taka hapa hatukai sasa hivi wala hatulali.
Uwepo wa taka hizi zinaongeza ugumu wa utendaji kazi kwa maafisa afya ngazi ya jamii.
Mimi na wenzangu tunapata kazi kuhudumia, kila ukisikia kuna wagonjwa ukamwage dawa, ukisikia kuna wagonjwa ukatoe nani utagadi, lakini tukiangalia kipindupindu kikubwa ni kwenye kata yetu ya maafisa ndio kimezidi.
Je, manispaa ya Morogoro inasema nini kuhusiana na kero hii?
Magari yetu yanayobeba takataka mitaani yanashindwa kuingia hadi lilipo shimo ambapo ndipo wanapotupa takataka. Hivyo baadhi ya madereva sasa hivi wameanza kuwa wanamwaga takataka kwa nje, na takataka hizi zilikuwa zikibebwa na wheel loader yetu ambayo kwa sasa imepata changamoto na iko katika matengenezo. Tunatarajia kesho wheel loader ile itatoka na zile takataka zote ambazo ziko nje ya dampo zitaingizwa ndani ya dampo.
Ingawa kibao cha tangazo la eneo hili kutokuruhusu kufanyika kwa shughuli yoyote ikiwemo ya kulisha mifugo, kamera ya Azam TV imenasa picha za ng'ombe zikiwa zinalishwa ndani ya eneo hili la dampo. Swala ni je, usalama wa afya wa mifugo hii ukoje? Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.